Tarehe 8.
Tukirejea hapa jijini, idara ya mahakama inawataka Wakenya wakumbatie namna nyingine za kusuluhisha mizozo mbali na kesi kusikizwa mahakamani. Jaji Mkuu David Maraga alizindua rasmi mfumo wa kupatanisha mapema hii leo asubuhi kwa mahakama za familia na biashara. Mapema hii leo pia nilikutana na Kasisi Geoffrey Njenga ambaye anasifika kwa kutatua kesi iliyodumu miaka 15 mahakamani kwa siku 30. Katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi,
Tũikarĩte ũguo rĩ, niĩ.
Kasisi Njenga anatimiza kile kinachopigiwa upatu na idara ya mahakama. Anajaribu kuleta uwiano kati ya pande mbili zinazozozana, kazi aliyoifanya katika idara ya mahakama kwa miaka 4 sasa.
Mediation inafanya kazi. Court, unaenda huko unatumia pesa, you are likely to be in publicity you don't want.
Akiuga mũgũnda ndũkũgaywo.
Ameleta upatanisho katika kesi mbalimbali zinazohusu mizozo ya familia, mizozo inayohusu mikopo na hata ardhi, na kulingana naye ni bora kuliko kesi kusikizwa mahakamani.
Ilikuwa familia ya watu kama 15 na mama yule, the main lady huko, alisema hataingia kwa koti kwa sababu mnaongea kizungu kingi na haelewi hiyo kizungu. Nikamwambia chief anipatie room kwake huko Dagoretti, nikaenda, huyo mama akaita kila mtu wa familia wakakuja. After 3 meetings hiyo mambo tukamaliza.
Katika uzinduzi rasmi wa mfumo wa upatanisho, Jaji Mkuu David Maraga amesisitiza upatanisho kuwa namna ya kesi kukamilishwa haraka na pande zote kupata haki.
In a court of law, there is one winner and one loser. The winner takes it all, and the loser goes home crying. In mediation, everybody is a winner. It creates good relationships between people.
We shouldn't think, Kenya should not think, that the only way to resolve disputes is by fighting.
It is estimated that mediation can save parties about 58% of the costs compared to litigation.
Tayari wapatanishi 110 wanaojumuisha mawakili wanaounga mkono mfumo huu wameidhinishwa na idara ya mahakama kuhudumu kaunti ya Nairobi, na kuna mipango ya kuwaongeza na kuzindua rasmi mfumo huu.